Ambao tumepata baraka kidogo. Kwa kweli tuna mchezo mgumu, tunafahamu kesho tukijaliwa ni mchezo ambao utakuwa mchezo mkubwa katika nchi yetu. Tunacheza na Dar es Salaam Young African. Kwa kweli mchezo huu kwetu sisi ni muhimu. Tunajua kwa pamoja na kuwa tunacheza timu kubwa, timu ambayo imesheheni wachezaji wa kila aina, lakini na sisi pamoja na kuwa ni wachanga, lakini tumejiandaa vizuri kilinganisha na mechi zetu zilizopita zote, tumecheza vizuri. Kwa kweli alama tatu kwetu sisi ni jambo jema kwa sababu tunahitaji kufika sehemu ambayo itakuwa sahihi katika mzunguko wa kwanza. Mchezo huu nadhani utakuwa ni mchezo wa kimbinu zaidi na kiufundi kwa sababu kama unaofahamu timu hizi zina sifa. Kwanza timu yetu sisi ina kila aina ya uchezaji, tunaweza kusema leo tunabadilika, tunacheza kwa namna ambayo timu ambayo tunachocheza nayo. Kwa hiyo tunafahamu kuwa Yanga ni timu ambayo inachezea sana mpira, ni timu ambayo ina viungo wazuri. Kwa hiyo na sisi tutafanya, tuna game plan yetu tutakayoingia nayo kwanza kuhakikisha tunawadhibiti katika maeneo hayo, na chingine zaidi tutatumia mbinu nyingine ambayo sio vyema kuisema hapa. Kikubwa zaidi nadhani wakati tuko wengi basi tutakuwa mashuhuda katika siku ya tokeo.
Sasa mwalimu Mohamed Bares, michezo mitatu iliyopita, alama tatu, goli moja. Mnakwenda kucheza na Yanga ambao nao mchezo wao uliopita wameweza kushinda. Mmejiandaaje ama umeandaaje safu yako ya ulinzi na safu yako ya ushambuliaji ya kuweza kupatia mabao zaidi? Kwa sababu kwenye michezo mitatu iliyopita umeweza kupata goli moja pekee.
Ni kweli ndani ya michezo mitatu hatukuweza kupata goli, tumepata goli moja lakini tumepata sare mbili. So haba sana katika sare tatu katika michezo iliyopita. Tunajua Yanga ni timu ambayo ina washambuliaji wazuri, lakini na sisi tumezidi kuimarisha kikosi cha ulinzi, lakini si ulinzi tu, kitamaki pia tumejaribu sana kuweka sawa katika maeneo mengine ambayo umaliziaji pamoja na viungo. Tunajua kuwa mechi hii inahitaji akili sana. Kwa hiyo na sisi tutaweza kutumia sana wachezaji ambao ni wenye mbinu za ujanja ujanja kidogo kuweza kuwadhibiti vijana wa Dar es Salaam Young Africans.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Mimi naitwa Beka Luswaga.
Asante sana. Tahadhari ya kwanza ni kuingia na kuwaheshimu. Tunaheshimu kwanza, tunacheza na timu kubwa. Kwa hivyo kilichobakia na maana katika ukizungumza neno la kuheshimu, maana yake unataka uwe makini kila maeneo ambayo unahitaji kuyafanyia kazi. Kwa hivyo tunajua kuwa Yanga wamepoteza mechi za ligi zilizopita na wamepata ushindi nadhani mechi moja kama hivi sikosei, lakini bado wana kikosi bora. Mimi niseme bado wana kikosi bora na tunatakiwa tufanye kazi ya ziada kuweza kudhibiti maeneo ambayo wao walikuwa bora zaidi.
Swali kwa mwalimu.
Coach, naitwa Steve Kigora natokea TBC. Ni kama kikosi cha Yanga kimetikisika Mzimba, lakini wewe pia unahitaji alama tatu kwenye mchezo huu. Tumekuona kwa Simba ukifanya kuonyesha mchezo bora, ni kwamba unaamini sasa imefika wakati kuchukua alama tatu mbele ya timu hizi kubwa?
Kikubwa mimi niseme kila timu nadhani imesaini chini ya wachezaji 28, 29. Kwa hivyo unapozungumza hivyo ni kuwa inawezekana kuna mapungufu tu kidogo, baadhi ya wachezaji pengine wa timu pinzani watakuwa pengine wanakuwa injured nini, lakini bado niseme Yanga wana wachezaji bora. Wana wachezaji bora, ni wachezaji ambao tunatakiwa tuwe na tahadhari. Ni kweli tunapokutana na timu hizi nadhani watu tuna msemo tunasema baadhi ya watu tuna imani kuwa timu ndogo zinakuwa zinajikaza. Lakini mimi timu kama Mashujaa, mimi nasema Mashujaa bado ni timu bora na timu ambayo bado inatoa ushindani katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa nadhani kuwa sio kama nitakwenda kuikamia Yanga, nitakwenda kucheza kwa mujibu ambavyo game plan niliyoitayarisha kucheza na Yanga.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Kweli tumecheza mechi nne, tumesare mechi tatu kama sikosei, tumesare mechi tatu. Kweli ni matokeo ambayo ukiangalia sio rafiki sana, lakini nasema sio mabaya sana. Kwa kweli tunaenda kucheza na timu kubwa na ni kweli tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaingia nao tuendelee kuwaheshimu, lakini tutumie nafasi ambazo tunazipata, kwa sababu timu kama hizi kubwa unapita nazo, unapata nafasi unatakiwa itumie, kwa sababu nafasi inawezekana zikawa chache. Kwa hiyo nafasi chache unatakiwa lazima uweze kupata matokeo mapema. Kwa hivyo unaweza kupata nafasi tano, basi at least utumie nafasi moja au nafasi mbili, na baadaye uingie katika mbinu nyingine ya kuweza kudhibiti kuwa kilichokipata kukiwekea mtaji kwa kisiondoke katika mikono yako.
Swali.
Asante bwana. Kwa kweli ukiangalia tunacheza kwa mipango zaidi, game plan. Kwa hiyo ni kwa game plan. Kwa hivyo unavyoona tunapokuwa nyuma mpira basi hakikisha pia tutakwenda mbele zaidi na kushambulia tukiwa na mipango mingine. Kwa Kwa hiyo kuna plan A na kuna plan B. Kwa hivyo plan ya kwanza tuna maana tunaweza tukasema leo tunawashambulia, lakini baadaye tunafanya nini? Tunakuwa nyuma mpira au tunazidi kwenda kushambulia.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Wapo wachezaji kama wawili ambao wako injured lakini wanaendelea vizuri. Lakini wachezaji wote wako vizuri, tunashukuru. Kikubwa zaidi nao wako tayari kwa ajili ya mchezo huu na tumeshawapa majukumu ya kufanya katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo nadhani kazi imebakia ni kwao kwenda kutekeleza yale ambayo tumewafundisha ndani ya field.
UBA TV, excellence is our signature.